Kwa sababu nyuki inakuwa inakunywa ile pombe, inaweza punguza kwa ile pombe. Kwa vingine vilinishindaka, nikaona nianze tengeneza hii mbila. Wakati unayoitumia iko butamu, haikwake na madhara yoyote. Inakuwaka tu mzuri, hata benye utaikulia benye kama ndazi, kama asali iko bien.
Ni kama asali kabisa ile.
Mingazi na kwake na iko tofauti, iko saa mtu kuko mtu mwenyewe anakuwaka na damu ya mingi na kuko mwingine mwenyewe kwake na damu ya mingi.
Ndio. Ndio.
Mbila ambayo inatengenezwa Simbi originale njo ya kwanza, premiere qualité ni Simbi.
Na mtazamaji wa channel yetu online The JoFa Media, pote pale ambako unaendelea kutufuatilia, tunasema asante na karibu tena katika matangazo yetu ya leo, ambako tunakujuza kwamba ni TV yako online ambayo inakupatia matukio katika eneo mbalimbali, ambako tunakuwa nazungumza na wakereketwa na watu wa aina yoyote, ili uweze kujua nini ambacho kinaendelea hasa huku eneo mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo TV yako ambayo inakupenda sana imetua katika kijiji cha Simbi, kijiji mojawapo ambacho kinakuwa na umaarufu sana wa kuzalisha pombe ya asili aina ya mtobe au mbila, na nafikiri kwamba wengi mnajua, lakini nitakujuza kwamba uweze kusubscribe kwanza channel ya kwetu, uweze pia kushare na comment yale ambayo tunakuwa tunakutilia, na ndio kwa maana tumehitaji leo uweze kujua namna gani gisi pombe hii inaenda kutengenezwa ili watu wafikie mpaka wameanza kuitumia. Mimi ni Gilbert Wasoke Lobenda, lakini nakuwa na mwaliko wangu katika siku ya leo ambaye yeye pia ni mjuzi katika kazi ya utengenezaji wa pombe hii ya asili ambayo hupendwa sana na watu wa eneo la tarafa ili la Fizi. Mzee, karibu na asante pia kuweza kuitika mwaliko wa The JoFa Media. Unaweza kujitambulisha wewe ni nani na ni mkaaji wa sehemu gani?
Asante sana. Mimi ni mkaaji wa Simbi ya Kakongo ambao njo kwenye mimi naishi. Kwa jina mimi maarufu bananiita Sadiki Mbilizi wa Fotoma.
Asante sana Sadiki Mbilizi wa Fotoma. Tuambie kwanza historia yako ya kazi ya kuanza kutengeneza hii mbila. Ulianza wakati gani na kivipi ulifikia mpaka ukaanza hii kazi?
Mimi kwa kweli kazi nilishakuwa masiku mwa hii kazi. Kwa sababu mimi ni mtengenezaji sana wa hii kazi ya mbila. Maana kuma kazi yote hii kazi njo yenye mie nilichagua yangu yenye mie nakuaka nafanya. Kwa vingine vilinishindaka, nikaona nianze tengeneza hii mbila. Na mie niko nzoefu sana wa hii kazi ya mbila. Kwa miaka yenye nilishafanya kwa hii mbila, niko nahesabia miaka 25 niko mwa hii kazi.
Nani alikufunza hii kazi mzee?
Mie mwenyewe alinifunza hii kazi ni mzee wangu. Afotoma ndio mwenyewe alinifunza hii kazi.
Asante sana. Tuambie inakuwa namna gani ili kufikia watu kupata mbila. Mnaanza je? Yaani historia ili watu waelewe kweli kweli, kwa sababu kuna wengine wanatumia hii pombe ya asili nzuri, lakini wanashindwa kujua ni namna gani gisi inatengenezwa.
Ndiyo. Hii kazi ya mbila, cha kwanza kwa wewe kuanza hii kazi ya mbila, unapaswa uonane na serikali. Na kwaka naonana nabo, bananipatia vitambulisho, kisha naonana na mwenye shamba. Ananionyesha aseme kata hii mingazi. Kisha mie kukata inakuwaka muda ungali unaangusha, kuna kuwaka kukata na kutengeneza sasa itoe pombe. Unaangusha kwanza. We kisha kuangusha unafanya muda wa siku 5. Ukishafanya ile muda wa siku 5, kisha sasa unaingia sasa kwa kutengeneza ianze leta pombe. Kwa kuanza kuleta pombe, unaanza kata hii myangalala na ufundi. Juu ukikata ovyo ovyo utaenda haribisha ile roho yenyewe inakuwa kinatosha ile pombe. Unaitosha kwa ufundi, na ile kazi inapaswa kwanza bakufunze kwa kutosha ile nyangalala. Kama habakukufunza hautavijua, utaenda haribisha. Na ndio maana naambia sema mzee wangu ndio mwenyewe alinifunza hayo. Ndio kwenye alinifunza. Kwa sababu kuangusha miti kila mtu wote ni mzoefu wa kuangusha miti. Lakini sasa wa kutengeneza hii pombe mpaka bakufunze kwanza, ndio maana unaanza Tengeneza ile pombe.
Asante sana. Baada ya kuangusha siku 5 unatoa miangalala kwa ufundi na vivyo hivyo, kisha baadaye unaweza kufanya siku ngapi ngazi moja iko na naendelea kuleta hii aina ya pombe?
Ndiyo. Ni ngazi na kwake na iko tofauti.
Ndio.
Iko saa mtu, kuko mtu mwenyewe anakuwaka na damu ya mingi na kuko mwingine mwenyewe kwake na damu ya mingi.
Ndio.
Na kama unakuta ile mtu mwenyewe ile ngazi yenyewe iko na pombe ya mingi, kwa kwanza wewe uanze kuitengeneza na kuisha kwake, utafanya muda wa mwezi na juma 2 iko inatoa pombe. Na inakuwaka kila siku mara pili kwa wewe kugema. Unakuya asubuhi unatosha pombe, unakuya magharibi unatosha pombe, kila siku mara pili.
Kila siku mara pili unakuja asubuhi. Nilikuona wakati ulikuwa na mpanga wako ulikuwa na kama vile kusukula sukula hivi na mpango unatosha tosha kidogo kabla ya kuacha tena unafunga. Ile ndo inakuwa kwa sababu gani ile?
Ile njoo kama uko unatosha ile kidogo kidogo pale na kuna kuwaka ufundi.
Ndio.
Usitoshe ya mingi. Labda unaweza maliza ngazi kwa siku moja. Ndio maana banakuwaka banatosha kidogo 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 kwa sababu itoe ingine pombe. Kama haukutosha ile kidogo kidogo haitatosha pombe. Na ndio maana banakuwaka banafika kwa ngazi mara pili kwa siku. Gisi wenyewe unakuja asubuhi unabeba pombe na unaacha unatosha ile kidogo kidogo, kwa sababu magharibi tena sasa yenyewe utakuja ukute ingine pombe iko mule ya mingi.
Na kwa ajili gani mnakuwa mnafunika kufunika ile ngazi kisha kumaliza?
Ndiyo, kufunika cha kwanza tunakuwaka tunakimbia ubu bubidudu busingie ndani.
Ndio.
Cha pili, nyuki nayo inakuwa kinapenda sana ile pombe. Kama unafunika ile nyuki isiingie, kwa sababu nyuki inakuwa kinakunywa ile pombe, inaweza punguza kwa ile pombe. Tena nyuki inakuwaka kidudu kibaya sana, kikikufika kumwili kinakuluma, utasikia maumivu.
Haya, asante mtazamaji wa The JoFa Media, nafikiri kwamba unaendelea kutufuatilia pole pole pale uliko. Leo nilikujuza kwamba tumetua kwenye kijiji cha Simbi ambako tumemkuta mjuzi kabisa wa kutengeneza pombe hii aina ya mbila ambayo na mimi pia naitumia sababu iko tamu na ni nzuri. Tulipenda kujua ni namna gani gisi inatengenezwa kutokea mwanzo mpaka kufikia kwenye mwisho. Mzee, unatuambia kukata mti wa mgazi. Ni kila mgazi tu unakatwa ama kuna vile ambavyo vinahitajika kukatiwa?
Hautakata kila mgazi. Kuko ngazi yenyewe unaweza kata na nyingine usikate. Kwa sababu kuko ngazi yenyewe ilisha kuwa mrefu sana. Ili inapaswa itoke kwa sababu iache shamba ipate ingine fasi kule ya kupanda ingine. Na kuko ngazi yenyewe inaweza kuwa ina banana. Haipambe tena. Unatosha imoya pale juu iache nafasi ya kupanuka juu ili ingine ya nayo ianze pamba.
Asante sana. Ukiangalia vizuri ile ambayo inakuwa pombe ya kwanza ni tamu sana, na inafikiaje mpaka inachukua ukali na mtu anapoitumia inamlewesha mzee?
Ndiyo. Kila pombe wakati inakotoka kule kungazi inakuwa tamu. Sasa kama inakuwa makali ni ile chungu ya nyuku unaiwekea hayo. Ndio yenyewe inakuwa inaitia sasa makali, lakini kwa kutoka kwake inakuwa tamu.
Na tuambie experience yako ya maisha tangu uanze kutengeneza hii pombe ya mgazi, unafikiri kwamba kwa kuitumia hasa hii ambayo iko tamu sana inakuwa na madhara au kunakuwa na madhara pale ambapo umeshakuwa yenye kileo cha nguvu sana?
Wakati unayoitumia iko butamu, haikwake na madhara yoyote. Inakuwaka tu mzuri, hata benye utaikulia benye kama ndazi, kama asali iko bien.
Ni kama asali kabisa,
Sasa kama ilisha kuwa mule ndani mwa chungu, ilisha kuwa sasa makali, njoo pale unaona kama mtu mwenyewe anaikunywa anaanza sema mingi mingi, hata kukuwa anasema anaanza sema mingi mingi kwa sababu ilisha mulewesha.
Haya, The JoFa Media inasema asante kwa wewe msikilizaji ambao unaendelea kututazama, lakini tujue kitu kingine kimoja mzee. Ni kama vile wewe experience yako unakuwa na kata kama vile miti mingapi kwa siku, ama unakuwa na kiasi gani cha miti, na ukiangusha hiyo yote unaweza kupata kiwango gani cha pombe?
Ndiyo. Nasema kwa mfano niko na miti 30.
Njo pale mwanzo nilisema inakuwaka saa mtu, kuko mtu mwenyewe anakuwaka na damu ya mingi na kuko mwingine anakuwaka na damu ya mingi. Kama ni ngazi ya kusema iko na damu ya mingi, miti 30 utafikisha bidoo 7.5 Kwa siku unatosha.
Kwa siku.
Kama haina damu yake haiko ya mingi, njo pale utatosha bidoo 4, bidoo 3, ile hauwezi pitisha kwa bidoo, auseme ufikishe kwa bidoo 2, hapana.
Na hiyo inaleta kidogo utajiri ama inaleta matunda mazuri kwenye familia mzee.
Ndiyo, hii mbila inaleta matunda mazuri kwa familia kwa sababu utalipia watoto kwa masomo na utauzisha hayo, unapata franga, unauzia watoto chakula chenye batakula na hata nguo utaipata, na kwa hospitali mtoto akienda kwa hospitali kaisa itamulipia kule kwa hospitali.
Unapenda kutuhakikishia kwamba mbila ambayo inatengenezwa Simbi ni original kabisa?
Mbila ambayo inatengenezwa Simbi original njo ya kwanza. Premiere qualité ni Simbi. Mwe yote mwingine hivi Baraka nishakatengeneza wapi wapi, lakini qualité ya kwanza ni Simbi. Haina mpinzani kabisa kwa kuleta mbila mzuri.
Aya, tukiwa karibu mwisho, unaweza kuwa na ujumbe kwa wateja wenu, ujumbe kwa watu ili wapende Simbi, ujumbe kwa watoto wa Simbi ambao wanaishi nje ya tarafa hii la Fizi na ambao hata wako huko Ulaya ni gani, ili kuhakikisha kwamba Simbi inaendelea kutoa aina ya pombe ya mbila ambayo ni nzuri, ambayo inapendwa na watu.
Ndiyo ujumbe wenyewe naweza kupatia wenzangu watengenezaji na wengine wenyewe wiko na bezo ya kutengeneza. Mule mbila ya Simbi ni premiere qualité. Mbila ya Simbi iko na faida kwa kukomalisha batoto. Mbila ya Simbi iko na afya mzuri kwa mtu kwa kuikunywa utanenepa na kila mtu atakusikia sema ndio ule mtu iko na santé mzuri. Na kwa kusema uko unatengeneza mbila, manake mwako kaisa chakula iwezi hangaika kwa watu kula muno.
Haya, asante mtazamaji wa The JoFa Media, tunasema asante kwa kufuatilia channel ya kwetu. Tunasema pia shukrani kwa sababu umetutega sikio na umetutazama mwanzo hadi tamati. Leo tumetembelea kwenye kijiji cha Simbi, ni katika tarafa la Fizi. Wale ambao walizoea siku za nyuma, miaka ya 2000, 2002 iliitwa Checheni, eneo hili ambako ambiance ilikuwa agogo, na watu wengi ambao wanajua Fizi wanajua Simbi ni wapi. Ni moja ya vijiji ambavyo vinakuwa vinatosha mafuta mengi, moja ya vijiji ambavyo vinaleta pombe nzuri aina ya mbila. Kuna kuwa pia hali ya usalama, na tunasema asante kwa sababu umefuatilia matangazo haya yetu, na mzee tunashukuru sana kwa kuitika mwaliko wetu.
Ndiyo, na mimi nashukuru kuwaona mnanitembelea na mufanye hivyo kama vile vyenye mlifanya, isikuwe mara ya kwanza. Karibu kwetu, tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza ile kazi, na batu bamoja banakwaka banakunya bakwake banajua kama inatoka kaje. Kwa hiyo hivi banaelewa na banaitambua gisi inavyotoka, inatoka kama kawaida yake, haina hata haina yaseme iwe na itarafa fulani, kwa sababu kwa kutoka kwake ile ni damu ya ngazi ndio yenyewe inatokaka. Yeye inakuwaka sawa na hii kanyanga. Ndio gisi iko kwa kutoka kwake inakuwaka nzuri sana, ndio maana ikwake na madhara mumwili ya mtu.
Mtazamaji, usikose kumwambia mwenzako aweze kusogelea channel ya kwetu ili aweze kupokea mengi kupitia TV yako hii online. Na vivyo hivyo nasema unapotuangalia usikose kusubscribe, uweze pia kucomment na kushare kwa wengine. Mimi ni Gilbert pamoja na producer Abu, tunasema asante na kwaheri.